Wadhifatul ubudiyya an yaqula rabbu amartu wa nahaitu, wa an yaqula al-abdu sami'tu wa ata'tu. Nafasi ya uja ili kuwepo na muumba na mja, hichi kitu ili kiende vizuri, inabidi Mwenyezi Mungu aseme nimeamrisha na nimekataza. Nafasi ya Mungu ni kusema nimeamrisha na nimekataza. Kiumbe nafasi yake aseme sami'tu wa ata'tu, mimi nimesikia na nimetii. Ikiwa Mungu hasemi nimeamrisha na nimekataza, nafasi ya Mungu imekufa. Nafasi ya Allah inapotea ikiwa Mungu hana amri zake wala hana makatazo yake kwa waja wake, kwa sababu Mungu ni mfalme na wafalme ndio wafalme. Hata hawa duniani hawa na wao wanaamrisha na kukataza. Hakuna mfalme asiyeamrisha na kukataza. Kuamrisha na kukataza ndio nafasi ya mfalme, na hasa kama mfalme mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini upande wa pili, an yakula al-abdu sami'tu wa ata'tu, na huyu kiumbe akimpata Mwenyezi Mungu anasema nimeamrisha na nimekataza. Sasa zamu ya kiumbe aseme sami'tu wa ata'tu, Mola wangu mimi nimekusikia ulivyoamrisha, nimesikia ulivyokataza na nimekutii. Ulioamrisha nitafanya na uliokataza nitawacha. Hadhihi hiya wadhifatul abd, nafasi ya kiumbe ni hiyo. Nimeanza na haya maneno yaliyosemwa na wali min awliyai llahi ta'ala, anaitwa Abu Yazid al-Bastami rahimahullahu ta'ala. Warejeao vitabu warudi wakaangalie kitabu kinaitwa